Kuna watu ulivyo sivyo unavyotakiwa kuwa. Maisha ulionayo sio hiyo unayotakiwa kuwa nayo.
The life that you have, it is not supposed to be your life.
Na Mungu alipokuwa, hata Yesu alisema Roho wa Mungu amenituma kuwafungua walio.
What Jesus said,
Fungwa.
Maana ya kufungwa maana yake unaishi maisha ambayo watu wamekupangia kwamba hapa ndio utakaa, kesho saa fulani ndio utatoka.
the Spirit of the Lord came to me to deliver. Amen. This is where you're supposed to stay. Tomorrow you come out.
Sema amen.
Say amen.
Saa 9 ndio utaenda kucheza,
Yes.
At 3 you come out to play.
saa 2 umerudi ndani, hautaona jua,
At 8 you'll be inside to, you will not see
Yeah.
utaenda kulima kesho.
you go to farm tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na tukilima uruhusi kuhesabu mazao uliyovuna.
And even if you go to farm, you will not be able to count your crops.
Tumepata magunia mangapi? Wewe subiri ule tu unachopikiwa.
You have to wait to eat what they have cooked for you.
Ndio maisha ya mfungwa.
That's a life of prisoner.
Sema amen.
Say amen.
Maisha ya mateka.
Life of captives.
Huwezi kwenda unakotaka, huwezi kuvaa unachotaka.
You cannot wear what you want.
Manake maisha yako kuna watu wanakuamlia.
Your life, there are people have
Yes.
Kesho atoke asitoke, kesho ale asile, kesho alale asilale.
make a decision for you. Tomorrow to come out or not. Tomorrow to sleep or not. Tomorrow to sleep or not to sleep.
Mwaka huu auze shilingi ngapi?
This year, how much it should be sold out.
Au anauza mwisho shilingi ngapi?
How much should be sold out.
Hallelujah.
Amen.
Farao akaambia watu wake kwamba hawa watu
Pharaoh told these people that these people
waongezeni kazi, wapunguzieni muda wa kulala,
increase the burden into them, reduce the time to sleep.
kwa sababu wakilala sana wanazaana sana.
If they sleep more, they to reproduce more.
Wapeni kazi ngumu.
Give them more hard work.
Wana wa Israel, Misri kunaitwa ni utumwani.
People of Israel,
Yes.
Egypt is called
Mahali utumwani.
slavery.
Hallelujah.
Amen.
Mahali ambapo hawezi kujiamulia maisha.
The place where you cannot make a decision for your life.
Mfalme anaamua kwamba kuanzia leo wakizaa mtoto wa kike aishi, wa kiume nisione akiishi, ananyeshwa.
The king decided from today, if they give a birth to a female child, will not live.
Kila mtoto wa kiume afe. Ni mtu anaamua.
If they give a birth to a man child, should not live.
Na kuna watu umeamuliwa mambo.
And there are people that has been made the decision for you.
Leo nimekuja na amri kutoka juu.
Amen.
And I've come with a decision.
Nimekuja na amri kutoka juu.
I've come with the authority from heaven.
Ninafuta amri zote ulizowekewa.
I erase
Ninafuta amri zote ulizoandikiwa.
Amen.
Ninafuta sheria zote ulizowekewa.
all that has been spoken for you.
Amen.
I erase all that
Ninakutoa kwenye gereza.
Amen.
Ninakutoa kwenye chini ya meza.
I remove you from prison. I remove you from the underneath of the table.
Amina.
Kutoka 1 mstari wa 8.
Wengine maisha yako yote ulali. Hakuna usingizi. Mama mmoja juzi alikuwa anashuhudia hapa, si ndio?
There's no sleeping. There's one man, a woman, he was testifying here.
Alikuwa anashuhudia hapa na mtoto wake alimleta wiki iliyopita.
The last week, he could not be able to sleep.
Hajalala miaka, ilikuwa miaka mingapi? Hajalala usingizi, ni kichwa kinamuuma wa kutoka Kilimanjaro. Hajalala usingizi zaidi ya miaka 20 kama sikosei.
He could not be able to get a good sleep for almost 20 years.
Hallelujah.
Amen.
Hajalala. Binti alisema nafikiri alipomaliza tu shule mama yake hajawahi lala usingizi.
Amen.
Amekuja hapa siku hiyo alipotoka hapa na upako, amelala, amelala, amelala mpaka sasa analala usingizi na kuamka.
When he came out to here with anointing, he could be able to sleep. Till today, he's able to sleep well.
Yes.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
May God help us.
Leo unafunguliwa kila mmoja.
Today you'll be delivered, every one of us.
Leo unaponywa kila mmoja.
Every one of us will be healed in the name.
Leo unabarikiwa kila mmoja.
Every one of us will be blessed.
Adoni Bezek akasema kama mimi nilivyowafanyia watu,
Adoni Bezek, he says, the way that I've done to them,
Mungu amenilipa hivyo hivyo.
God has repaid the same.
Yes.
Wao walikuwa wafungwa, nimekuwa mfungwa. Tena mfungwa kumalizwa kabisa.
Yes.
They were prisoner, I have become a prisoner.
Kila aliyehusika kufunga maisha yako anafungwa yeye.
Everyone that has been used to bind the life is binded himself.
Wewe unafunguliwa katika jina la Yesu.
You are delivered in Jesus' name.
Amen.
Unaamini?
Do you believe?
Umepokea?
Have you received?
Amen.
God is good
All the time.
God is good.
and all the time.
Wakati wote
God is good.